Wizara ya Ulinzi wa Marekani imethibitisha kutuma mfumo wa kukabiliana na makombora ya anga ya juu unaoendeshwa na wanajeshi wa Marekani ndani ya Israel. Rais Joe Biden anasema inalenga kulinda Israeli ambayo bado inatarajia kulipiza kisasi dhidi ya shambulio la Iran la Oktoba 1. Israel bado haijalipiza kisasi shambulio la Iran ambalo litakuwa baya, sahihi na zaidi kushangaza kulingana na Yoav Gallant, waziri wa ulinzi wa Israel. Kupelekwa THAAD ni sehemu ya mpango wa dharura ya Marekani wa kuziba mapengo yaliyobainishwa katika ulinzi wa anga wa Israel na unaashiria wasiwasi unaoongezeka kwa mashambulizi kali zaidi. Rais Joe Biden amepinga mashambulizi yoyote dhidi ya vituo vya nyuklia ya Iran pamoja na miundo msingi, mafuta na nishati kwamba ingezua mzozo na kuathiri uchumi wa dunia. Makombora ya balisti kama Fattah 1 yaliyotumiwa na Iran mapema mwezi huu yalirushwa juu angani ambapo yalibadilisha mwelekeo na kugonga shabaha yao ikilinganishwa na makombora ya cruise. Mfumo wa THAAD umekuwa na ufanisi mkubwa dhidi ya makombora ya ballistic kulingana na watengenezaji wake. THAAD inatafutwa sana na taifa la Ukraine ili kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Israel pia ina mfumo wa ulinzi wake wa angani unaodhaminiwa sana ikijumuisha makombora ya Arrow 2 na Arrow 3 ya anga na huruka kwa kasi kubwa na zinaweza kurusha makombora, wabunifu wake wakisema Arrow ilifanya kama ilivyotarajiwa na kutoa matokeo ya ajabu dhidi ya mashambulizi ya Iran.